Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, Bwana Patrice Motsepe amezungumza mambo mbalimbali mbele ya waandishi wa habari akiwa na rais wa FIFA, akizungumza juu ya uanzishwaji wa African Football League, akieleza kwamba lengo ni kulikuza soka la Afrika kwa sababu wachezaji wengi wanaondoka Afrika wanakwenda Ulaya, wanakwenda na Amerika ya Kusini kwa ajili ya kucheza katika nchi hizo kwa sababu ya kupata mishahara mikubwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba analikuza soka la Afrika ili wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika waweze kunufaika na uchezaji wao wakiwa ndani ya bara la Afrika, kwa sababu ukicheza mpira basi unakuwa na muda mchache sana wa kuweza kucheza, hivyo ni vema kuwekeza sana katika swala zima la mpira wa miguu ndani ya bara la Afrika, huku akisema familia yake imekuwa ikisapoti sana ama ikikuza sana uendelezwaji wa mpira ndani ya bara la Afrika na nchi ya Afrika Kusini ikiwa tayari imechangia jumla ya dola za Kimarekani milioni 10 kwa miaka 20 sasa. Hivyo anaona ni fursa sasa kwa Afrika kusimama na kupambania mpira wa Afrika badala ya watu kuhangaika na kwenda nchi nyingine. Na huenda shirikisho la mpira wa miguu likafuta mashindano ya CAF Confederation Cup na kukawa na African Football League, vile vile kukawa na CAF Champions League pekee kwa msimu ujao. Hiyo ni kutokana na uboreshwaji ambao unafanyika ndani ya shirikisho la mpira wa miguu CAF. Orodha ya vilabu ambavyo vitashiriki African Football League ni vile ambavyo vitapangwa kulingana na CAF ranking. Hapa ni kwamba nafasi ya klabu na ubora wake ndani ya soka la Afrika ndo itapata kipaumbele ama nafasi pekee ya kwenda kushiriki African Football League, na sio kuchukua kombe kwenye nchi yako ndo labda upate kigezo cha kwenda kushiriki African Football League. Hapa klabu itakwenda kushiriki kutokana na rank ambayo inapangwa na CAF. Hapa nazungumzia ubora wa klabu katika renki za CAF. Kama wewe utachukua kombe kwenye nchi yako, basi utakuwa labda na fursa ya kwenda kushiriki CAF Champions League, lakini sio kwenda kushiriki African Football League. Vile vile hiyo kama ambavyo nimekuambia awali kwamba Confederation Cup huenda kombe hilo likafutwa, mashindano hilo likafutwa na kukawa na African Football League pekee pamoja na CAF Champions League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, huo ndio ukweli ambao unaweza ukatokea kwenye soka la Afrika, kukawa na African Football League pamoja na CAF Champions League. Hivyo unaweza ukaburuza mkia kwenye ligi yako, lakini rank za CAF uko juu na unaweza ukapata nafasi kwenda kushiriki mashindano ya African Football League. Hii inaweza ikatokea na inaweza ikashangaza wengi. Ndio hivyo kama ambavyo nimekueleza. Tusubiri na tuone nini kitatokea, kama ambavyo taarifa hii ambayo imetolewa inaweza ikawa rasmi na ikawa katika utendaji kwa msimu ujao. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye huja subscribe uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa mbalimbali zikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote.
The football days are over. So you're 100% right. What we have to do is to show the players that we can pay them very well and compete with